Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Pastor Morris na Pastor Neema Swai, karibu Hope City, kanisa tunalompenda Mungu, tunapenda watu na tunabadilisha dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Morris anatuma salamu zake tena, anasema anawapenda na anawaombea na very soon tutakuwa naye. Only two people ambao wako excited kumwona Pastor Morris. Au nataka endelee kupumzika. Wangapi wamemiss Pastor Morris? Katika wote hamna aliyenizidi mimi. Yeah, we miss him and tutakuwa naye nadhani muda si mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Leo kuna neno nataka ni share na kanisa la Mungu, na title ya neno letu linaitwa Mana Ikikoma. Mana Ikikoma. Tutasoma kuanzia, tutaanza na kitabu cha Joshua chapter 5 verse 10 to 12.
Nasema,
5, 10 to 12. Karibu.
basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgal, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku 14 ya mwezi jioni, katika nchi tambarare za Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi siku hiyo hiyo. Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo.
Rudia tena namba 12.
Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo.
Bwana Yesu asifiwe. Mana ikikoma. Kama wiki mbili kama si tatu, kwenye ibada ya asubuhi nilikuwa nafundisha na nilishare neno la Mungu, na nikaambia watu walikuwa wanahudhuria kwamba Mungu hajatuumba tuishi kwa miujiza. Yes. Muujiza ni Mungu ana intervene, yani Mungu anaingilia tatizo au changamoto iliyokushinda. Lakini Mungu aliumba mwanadamu aishi kwa principles. Mungu alimuumba mwanadamu aishi kwa principle. Lakini haimaanishi pia Mungu afanye miujiza. Wewe kuwepo hapa inawezekana ikawa ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kufika sehemu ambayo umefika, fedha ulizonazo, kazi ulionayo, watoto ulionao, mme ulionaye au mke ulionaye, ndugu ambayo unao, afya ulionayo, inawezekana ikawa nini? Ni muujiza. Sasa Wanaisraeli walitembea kwa miaka 40 wakiwa wako jangwani kuelekea Kanaani ambayo ni nchi ya ahadi. Walitembea miaka 40. Na miaka 40 walikuwa wanatembea, Mungu alikuwa anawapa mana kila iitwapo leo. Na Biblia inasema hata mana yenyewe ulikuwa ukipewa inabidi ule siku hiyo tu, kwa sababu kesho nakuja nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa wanatembea, kwa sababu kwenye jangwa kuna jua sana mchana, palikuwa kuna nguzo ya wingu ambayo wanatembea nalo. Kwa any place they moved, palikuwa kuna wingu ili wasipate changamoto ya jua kuwa kali sana. Ikifika usiku, palikuwa kuna wingu ya moto ambalo linakaa juu yao ili wasipate baridi sana. Mstari tuliosoma hapo ni kwamba wameshaingia Kanaani. Biblia inasema kwamba mana ikakoma. Kwa hiyo walitembea kwa muda mrefu kwa muujiza. Muujiza, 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 year 1, year 2, year 30, year 40. Baada ya kufika promised land, Kanaani, Biblia inasema kwamba mana ikakoma. Sasa ilivyokoma, ina maana sasa hawa watu ili wale kuku inabidi waanze kuwafuga, ili wanywe maziwa inabidi wafuge ng'ombe, ili wapate mkate inabidi walime, ili wasipate jua inabidi watengeneze tent, ili usiku wakae ndani ya tent na mchana wakae ndani ya tent, wawe na vivuli hivi hivi, jua lilikuwa linawapiga. Sasa swali langu lilikuwa, unafanya nini pale mana inapokoma? Mana inawezekana ikawa ni kazi yako. Kazi umefanya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kazi umeizoea. Inafika mwisho wa mwaka unaambiwa kwamba hatutaongeza mkataba. Biashara yako ni nzuri, imeenda vizuri, inaenda vizuri, location nzuri, kila kitu. Unaambiwa bana, kuanzia sasa hivi ili jengo tunalivunja, tunahamia mtaa mwingine, tumeshamuuzia mtu mwingine. Huyu mtu anajenga vitu vingine, duka lako limeishia. Maana umekaa nayo muda mrefu. Unafanya nini yale mazingira ambayo umeshayazoea pale yanapoambiwa hapa ni mwisho? Umekaa na mtu miaka 5. Nitakuoa mwaka wa kwanza, nitakuoa mwaka wa pili, wa tano anasema nadhani si wewe. Sasa wewe, do you have to 5 years kujua kwamba si mimi? Lakini ndio maana imefanyaje? Maana imekoma. Au watu ambao wanastaafu. Mtu anaanza kazi akiwa 25, anafanya kazi kwa miaka 35. The moment yuko 60 anastaafu. Zile bosi anaitwa asubuhi, bosi bosi, zinakuwa zimefanyaje? Zimeisha. Kufunguliwa gari tena kunaisha. Unafanya nini yale mazingira ambayo umeyazoea sana yanakuwa yapo? Kwa sababu I guarantee you kwamba kila unachokifanya au kila hali unayopitia, kila hali tunayopitia ni temporary. I told them this morning, even life itself is temporary. Yani kuna hali utaipitia lakini ni kwa muda tu. Kuna saa utafika kipindi maana itakoma. Ukimsoma Elia, Elia anatokea anasema nchi hii hapatokea mvua wala umande mpaka mimi niseme. Akimaliza hapo anaondoka. Akujua kwamba anasema vile na ile nchi naye anaishi mumo, naye njaa ikaanza kumpiga. Akaenda sehemu, Mungu akamwambia nenda sehemu kuna kijito kinatoa maji, nitakupa maji. Na kunguru wanampa nini? Wanampa chakula. Amekaa pale. Biblia inasema baada ya muda, kwa sababu palikuwa na ukame, kijito kafanyaje? Kikakauka. Na yule kunguru chakula akaleti nini tena. Kuna jinsi tunadhani things are permanent. Nothing is permanent. Afya yako ambayo umeizoea, kuna saa inakuwa ipo. Kwa hiyo mana can mean a lot of things. Mana is a God given thing, kitu ambacho Mungu amekupa. Unafanya nini pale kinapokuwa hakipo? Watu wameoana kwa miaka 5, 10, 15, 20. Kuna siku mwenzako anasema I don't think I'm happy anymore, naondoka. Na kwa sababu hiyo tunajua watu wengine huwa wanachanganyikiwa, wengine wanajiua, wengine wanakosa tumaini la maisha kwa sababu matarajio waliokuwa nayo mara kwa mara, jinsi maisha wanayoishi inapokuwa imeharibiwa, changamoto inakuja kwamba ninaishije bila maana. Kwa hiyo leo nitatoa baadhi kitu kinachobidi ufanye pale maana nafaje, pale maana nafaje. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, mana inapokuwa hamna tena, ile hali unayopitia inakuwa hamna tena, ile provision ya Mungu ambayo alikuwa anakupa, ambayo vividly inaonekana. Maana always Mungu anatupa, hata kama unadhani haupewi, unapewa. Sijui nisemaje. Yaani sikiliza, hata pale unavyodhani Mungu hajakukirimia, bado anakukirimia, kwa sababu hata maisha yenyewe is a gift.
Bana, mimi Mungu unajua hajanipa. Umeshapewa. Hata uhai ambao unao umepewa kutoka Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale unapoona tangible things, tangible blessings ambazo ulikuwa umeizoea zinakuwa hazipo, what do you do? Kitu cha kwanza ambacho tunabidi tufanye ni kubadilisha mtazamo. Mtazamo wa kwanza ni kupiganiwa na Mungu. Sema kupiganiwa na Mungu. Maana ni jinsi Mungu anakupigania. Sasa maana ikikoma, inabidi ubadilishe mtazamo kupiganiwa na Mungu. Uanze kupigana ukiwa na Mungu. There is God fighting your battles and you fighting with God by your side in your battles. Lazima sasa hivi sasa nilikuwa napata mana ya bure, napata chakula cha bure. Sasa hivi inabidi sasa nilime, alafu Mungu abariki kazi ya mikono yangu ili nipate mkate nilikuwa napata kwa bure. Maana inapokuwa hamna, lazima mtazamo wako kuhusiana na kupewa ubadilike. Ujue sasa hivi ili nishinde hii vita nitapigana mkono mmoja huku mkono mwingine naomba. Maana inapokuwa imeisha, utafanya kama alifanya Joshua. Joshua anapigana huku chini, juu Musa ananyanyua mikono. Kwa hiyo nitakuwa napigana huku nanyanyua mikono, kwa sababu ile grace period ya kupata mana bila kupigana ifaje? Imeisha. Na watu wengi sana mana inaisha, anadhania yuko kwenye mana era. Anakaa tu moja, Mungu, Mungu, no, wewe fanya. Ndio. Sasa sikiza, ili tuende hapa inabidi wewe ufanye na mimi nifanye. Maana yako labda ni kazi. Kazi umekaa miaka 5, mkataba umeisha au umefukuzwa. Bana pale sasa inabidi unaomba huku unapeleka nini? CV. Unaomba huku una update CV yako. Unaomba huku unasoma. Yaani usikae tu kwamba nimekosa kazi, kwa hiyo maana imeisha. And then what? Lazima uanze kufanya moves ambazo sio tu Mungu anafanya, lakini unafanya pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu sisi si dhalimu, hauwezi ukafanya pamoja naye ukashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ile sasa hivi Wanaisraeli wanaingia, walikuwa wanasema sasa bana Mungu tupatie vitu. Mungu anasema ili nikupatie basi inabidi ulime vizuri. Ukilima vizuri ukaweka mboga, mimi nitambolea, utapaje? Utapata mboga, utapata matunda, utapata nafaka. Ilikuwa inabidi Wanaisraeli sasa hivi ni era nyingine, inabidi waanze kufanya kitu vizuri ili Mungu naye afanyeje? Awabariki. Ilibidi ili wapate shade, as I said before, ili wapate kivuli, ilibidi watengeneze tent nzuri wakae ndani yake na Mungu aendelee kuwakirimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana inapoisha, cha kwanza kabisa lazima ujue sasa hivi sipiganiwi tu na Mungu na mimi nakaa kimya, napiganiwa na Mungu huku na mimi napigana. Bwana Yesu asifiwe. Maana inapokuwa imekoma, lazima uingie phase ya kufanya kitu. Mwambie mwenzako fanya kitu. Yaani maana imefika, maana imekata. Sasa sikiliza hapa, nitakuwa naomba. Huyu mwanamke ameniacha, nitakuwa naomba huku natafuta mwanamke. Mbona amejibu wawili tu? Unaomba unafanyaje? Unatafuta bana. Sasa mimi mchumba wangu ambao nilikuwa nimeweka nini? Tumaini langu lote. Nimeweka moyo. Nimeweka moyo mpaka mapafu na figo, nimeweka sehemu moja. Kaondoka. Guess what? Haukai ukasema bana Mungu niletee mtu. No, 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 no. Unasema Mungu niletee mtu while looking for the right person. Kwa sababu Mungu pia anabariki effort unazozichukua. Hata mdada, yani umeachwa sasa hapa I'll look good while waiting. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unamngojea Bwana huku unafanya. Hiyo ni kipindi mana ikiisha. Ndio namngojea Bwana. Afya yako, ulikuwa na afya nzuri sana. Afya nzuri sana. For some reason, mana yako ambayo ni afya ikapata changamoto. Unamwomba Mungu, unafanya mazoezi. Yaani sio kwamba Mungu fanya, Mungu fanya, Mungu fanya. No, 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 no. Unamwomba Mungu afu asubuhi unaingia gym. Jioni, yani you do something. Mungu saa nyingine pia anafanya kutokana na vitu unavyofanya, kwa sababu imani bila matendo ifanyaje? Kuna pastor mmoja alikuwa anahubiri. Akasema alimuona mtu kaingia McDonald's, kachukua ile Big Mac, kachukua na ile large Pepsi, alafu anapiga maombi, Mungu afanyaje? Abariki nini? Abariki chakula. Akasema sasa nikataka nimwambie, unajua una chakula hicho? Mbona tunapambana na Mungu? Kwani usile vizuri tu alafu? Kwa hiyo kupiganiwa na Mungu nayo ni kuishi kwa kutumia ufahamu, lakini unamtegemea nani? Mungu. Hauwezi ukaa unakula vibaya and then bana, hapa nguvu za kufisha. Sasa wewe hiyo Big Mac hiyo ndo nguvu yenyewe hiyo. Yaani hauhitaji kwamba eti sumu na vitu vya kufisha, hicho ndo kicho nini chafaje? Cha kufisha. Kwa hiyo pale mana inapokuwa imekoma, lazima tutumie akili. Na akili ya kwanza ni kujua kwamba sasa hivi Mungu anatupigania, lakini na sisi inabidi tupigane. Mungu atabariki chakula tutakacholima. Mungu atabariki mifugo tutakayofuga. Mungu atabariki kazi tutakayoifanya. Biashara tutakayoifanya, Mungu ataleta kibali. Biblia inasema ashukuriwe Mungu akupa nini? Nguvu ya kupata nini? Utajiri. Yaani Mungu anakupa nguvu ya kupata nini? Utajiri. Kuna Mungu akupa utajiri pa, lakini kuna Mungu anakupa nguvu. Sasa kupewa nguvu, usipofanya kazi inakuwa ni nguvu unutilized. Utajiri hautapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, panapotokea mana ambayo umetegemea kwa muda mrefu inapokoma, anza kupigana ukiwa na Mungu. Usikae tu kutegemea kwamba Mungu atakupigania na yeye utanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kunyamaza kimya, wengine hataki kunyamaza kimya. La pili, soma Joshua chapter 5 verse 2 to 5.
Sema, wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili. Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea Haaralothi. Na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii: watu wote waliotoka Misri waliokuwa waume, hao watu waume wote waendao vitani walikufa katika bara njiani, baada ya wao kutoka Misri. Kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa, lakini watu wote waliozaliwa katika bara njiani walipokwisha kutoka Misri, hao hawakutahiriwa.
Bwana Yesu asifiwe. Cha pili inabidi ufanye, sema tohara. Biblia mara zote inapozungumzia tohara inamaanisha vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni cleansing, kusafishwa. Cha pili, tohara ilikuwa covenant, ilikuwa ni agano ambalo Mungu alikuwa na watu wake ambao ni Waisrael. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tohara pia ilikuwa ina maana kubadilika. Sasa hapa tuna thousands if not millions of people, hundreds of thousands of people wanatembea. Wanatoka Misri wanaenda Kanaani. Umo ndani Mungu anawatendea wakati bado hawajafanya tohara. Hawaja meet the covenant. Yaani ile agano ambalo Mungu alikuwa nalo na watu wake walikuwa hawajalifanya, lakini still Mungu alikuwa afanyaje? Alikuwa anawapa chakula. Alikuwa anawapa maji. Alikuwa anawapa ulinzi, anawapa kivuli, anawapa joto. All of that japokuwa watu hawa walikuwa hawajafanya nini? Tohara. He had a covenant with his Na mababu zao, lakini Mungu aliacha wanapata mana, lakini hawajafanya tohara, lakini bado hawajabadilishwa mioyo yao, wanaishi maisha ya kawaida, lakini Mungu anafanyaje? Anawabariki. Walipoingia Promised Land, cha kwanza Mungu anamwambia Joshua, chukua jiwe, wafanye tohara watu wote, kwa sababu it's a new era. Si kwamba grace ina fade, lakini ni kipindi ambacho inabidi you have to be right with God, kwamba kwa hii sehemu tuliyofika ninatembea na watu ambao nina agano nalo. Kwa hiyo sasa ni phase wanayotoka, ni phase ya neema tu, lakini tunaenda upande wa pili, ni phase ya neema kwa watu ambao wana agano na Mungu. Joshua akafanya tohara kwa vijana wote wa Israel. Kuna saa nyingine inawezekana huko nyuma ulikuwa unaishi maisha ya kawaida sana, au maisha ya uasi, au maisha ya dhambi, au maisha ambayo hayamfurahishi Mungu, lakini ulikuwa kwenye kipindi cha mana. Kipindi cha mana unapewa mana yako, japokuwa maisha yako hayaeleweki. Unapata mana yako japokuwa wewe ni mlevi. Unapata mana yako japokuwa wewe ni mwongo, wewe muuaji, wewe ni mzinzi. God just provides. Lakini sasa phase baada ya mana ni phase ambayo inabidi ufanye tohara. You have to have a change of heart. Mimi yani mimi nilikuwa siombi lakini nafanikiwa. Sawa. It was a mana phase. Yani nilikuwa siombi lakini afya yangu ni nzuri. Na yani mimi siombi, sifanye mazoezi. Yani najua mwili wangu na jinsi fulani, digestion yangu ni nzuri. Wangapi mshasikia hiyo? Yani unaona kama things are just moving. You are not doing nothing. Haufanyi chochote. Yani wewe bana fresh. Unakula vyovyote, yani na umwi. Ni phase ambayo nikasema phase ya ujima. Yani phase fulani hivi ambayo you're not doing nothing right but God still shows up. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha unayoishi mwenyewe unajua kweli Mungu ana neema. Yani Mungu ananirehemu sana. Sasa si kwamba rehema neema ya Mungu zinaisha, lakini it was a manna phase. Post manna phase. Mana ikisha cease, kuna saa nyingine Mungu hufanya baraka kwa ambao wana agano nale tu. Yaani watu wenye agano na Mungu. Watu tulifundishwa some few weeks ago, watu wamchao Mungu. Yaani kuna saa nyingine Mungu anaachia baraka kwa kila mtu, lakini kuna mambo mengine Mungu huwa na baraka na watu wenye agano nalo. Wana Israeli wamefika sehemu wakaambiwa, sawa. Hapa sasa tunamalizia kwenda kwa nini? Yeriko. Lazima mfanye tohara. Bwana Yesu asifiwe. Soma Kolosai 2:11 mpaka 12.
Nasema, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa unyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na
Bwana Yesu asifiwe. Hapo anazuia tohara ni pia nifanyaje? Ni kubadilika. Yaani tohara doesn't have to be physical. Tohara ni jinsi ya kubadilika. Ulikuwa unatembea hivi na umetembea hivi kwa muda mrefu, unaelekea my right, unaenda upande huu. And then mana ikakoma, you have to change. Kuna wengine mtu anaomba, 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 lakini mabadiliko hayapo. Maisha yake mabadiliko hayapo. Na anategemea provision zilivyokuwa zinaendelea kipindi cha mana zinaenda hivyo. Sasa hivi ni phase ambayo inabidi Mungu anawapa tu wale Wenye agano nalo. Lazima tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tubadilike. Ndio nilikuwa nafanya ABC, biashara yangu ikawa inaenda. Sasa hivi no. Hapana, sasa hivi inabidi nibadilike. I have to do things by the book. Inabidi nifanye vitu sahihi. Nifanye vitu kwa usahihi. Nifanye vitu kwa mabadiliko. Yaani nifanye vitu kama mtu mwenye agano la kimungu. Tohara pia ilikuwa inawatofautisha watu wa Israel na watu wa mataifa. Kipindi cha mana kikiisha, mana inapoisha, lazima tuanze kuishi kama watu wa tofauti. Unajua kuna watu hata ukienda ofisini, unafika pale, bana namtafuta Ima. Ataambiwa Ima, yes, jamaa fulani ameokoka. Wanasema Ima naye ameokoka. Unaambia hey, nasali naye Hope City. Hivi kanisani Ima anaenda? They are not very sure. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako wewe na wao hayana nini? Hayana utofauti. Basi hebu hivi ofisini namjua Jackie yule. Jackie yuko watatu. Amna yule ambaye ameokoka. Hivi pale kata Jackie kuna ambaye ameokoka kweli? Kwa nini? Kwa sababu mtu hajafanya tohara, hajatofautishwa. That was one thing ambacho kunafanya tohara. Tohara ilikuwa ni kutofautishwa. Kwenye post-mana era, baada ya mana kucease, baada ya mana kukoma, lazima tuishi kwa kutofautishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tusiishi tu kwamba bana listen, yani wewe na wengine maisha yenu yanafanana, tabia zenu zinafanana, uchaji Mungu unafanana, utoaji unafanana, vitu vya hovyo vinafanana, vitu vizuri vinafanana. Era, past, post, mana. Baada ya mana kukoma, lazima tuanze kuishi kwa utauwa. Lazima uanze kuishi kwa kujua kwamba wewe hapo si kama wengine. Wewe una chapa ya Kristo. Wewe si mtu wa hovyo hovyo. Wewe si kama mtu wa dunia. Wewe hapo umetahiriwa. Wewe umekuwa set apart. Wewe una covenant na Mungu. Kwa rafiki yangu mmoja nilikuwa nikiongea naye, mwanza mkapiga story. Sasa wote tulikuwa ni walokole. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa ni walokole. Mnapiga story, mnapiga story. Sasa kuna kitu anaweza akasema, ukaambia iko sio, unajua sio walokole. Kwenye hili ulokole tuweke pembeni, tuongee ukweli. Naambia sasa ukweli ndio ulokole. Yaani sisi ni walokole. Yaani kwenye hilo unaweka pembeni ulokole. Naambia kwenye hili tuweke pembeni afu tuongee kama watu. Naambia hata walokole ni nini? Ni watu. Kwa nini? Kwa sababu we have to be set apart. Sehemu zote wanapoongea mambo ya tohara, kutahiriwa, kurekebishwa moyo, wanaongea jinsi ya kutubu na kubadilika, na kubadilika kuanzia ndani. Kubadilika kuwa kama Kristo. Yaani kuna hali fulani, na baada ya kukosa kitu, Joshua alivyoambiwa, mmeingia kwenye mji huu, mmeingia Kanaani, lazima mfanye hivyo. Kwa sababu baada ya pale ilibidi Mungu awabariki kwa sababu ana agano, si kwa sababu tu ni watu. Unajua Mungu ni wote. Last week kuna mtu alinipigia sema akaongea sana, akaongea sana. Yaani akaongea sana, I was trying to speak to her. Naambia na hamna, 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 hamna. Nikamwambia sawa basi. Maana kwa kama ana fume. Baadaye nikamtumia mstari. Nikamwambia God loves the people you hate. Akasema mbona kama mipasho? Nikasema sio mipasho. Watu unaowachukia Mungu anafanyaje? Anawapenda. Mungu ni wetu sote. Mungu ni wetu sote. Joshua mwenyewe anakutana na malaika. Anamwambia, are you for us or against us? Anawaambiaje? Neither. Yaani Mungu kuna saa anakaa kwa yule atakayemtafuta.
Yaani si kwamba tu bana, bana huyu bana huyu, no, no, no. Mungu ni wa wote. Na ndio maana ukisoma Biblia Timotheo anaambia hivi, jionyeshe kama ume nini? Umekubaliwa. Kwa hiyo kuna jinsi Mungu ni wa wote, lakini kuna saa nyingine you have to do something. Unajua kuna bana Mungu bana, mimi Mungu ni Mungu wangu, Mungu atamwona Mungu wangu. Sasa wewe jionyeshe kama vaje, show yourself that you accepted. Na sio unafanya hivyo kwa matendo, utaua moyo ambao umepitia tohara. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hauwezi ukawa unaishi kawaida alafu kategemea maisha ambayo sio ya kawaida. Ukiishi kawaida utapata kile kile. If you need kuishi katika post mana life, maisha ambayo sasa hivi mana imekoma, lazima utairiwe moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wametahiriwa mioyo yao? Sasa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu na cha mwisho ambacho inabidi ukifanye baada ya mana kukoma ni kubadilisha mtazamo. Unajua kuna mtazamo ambao kila mtu anao, eh? Kuna mtazamo ukimwambia mtu ili ufanikiwe, atakwambia inabidi ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ili ufanikiwe. Lakini inawezekana hii isiwe njia. Joshua, soma Joshua 5 mstari wa 13.
Nasema, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama.
Pole pole. Hapo sasa mstari mmoja tu.
That's right. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Ikawa hapo Yoshua akiwa karibu ya mji wa Yeriko.
akavua macho yake na kuangalia,
Sasa kuna Biblia nyingine inasema akainua macho yake. I like this translation. Inasema hivi, akavua,
macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
tazama.
Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu?
Bwana Yesu asifiwe. Joshua anatembea. I think last week niliongea. Joshua anatembea, anatembea, yuko mwenyewe. Anafika sehemu, Biblia inasema Kiswahili au baada ya transaction, akavua macho yake. Nyingine zinasema akainua macho yake. Kwa hiyo kuna jinsi Yoshua alikuwa anatembea, yule mtu alikuwepo, asingevua macho yake asingemuona, asingenyanyua macho yake asingemuona. Kwa hiyo ingewezekana kabisa yule mtu yupo na Joshua akapita pale na wasingeonana. Past, post, mana life. Mana ikikoma, tunatakiwa tuvue macho yetu. Kuna opportunity ulikuwa unazipita au zipo au zioni. Sasa hivi kazi hauna. What do you do? Vile vitu ambavyo ulikuwa unavipita uvioni, inabidi uanze kuviangalia kwamba hichi ni kitu kinaweza kinipa ajira, kinaweza kawa ni biashara, inaweza ikawa nini? Kipato. Watu wengi tunashindwa kuvua macho yetu. Yaani tuko hivi, kuna jinsi tu tunadhani maisha ndo yalivyo. Na ndio maana kuna mtu mwingine bahati mbaya akapata changamoto ya kiafya, anasema ninakufa. Mwingine anasema nipata changamoto ya kiafya, I have to change my diet, inabidi nifanye mazoezi, inabidi ninywe dawa hizi na hizi na hizi kwa kipindi fulani, I'll be fine. Amebadilisha mawazo yake kwamba okay fine, maisha sio haya tu. Nilikuwa nikishatoka kazini naenda kukaa. No, no, sasa hivi inabidi nibadilishe jinsi ninavyoona maisha. Maisha yangu lazima yawe na mazoezi kati yake, kwa sababu nimeshatoka kwenye kipindi cha maana, sasa hivi ninaumwa.
Mwingine amestaafu, anafika nyumbani depression nampata, depression, depression, kisukari, baadaye anakufa. Na mwingine anaacha kazi au anaachishwa kazi au anastaafu, anakaa nyumbani anasema okay fine, what's the first thing inabidi nifanye? Inabidi nibadilishe ninavyoona vitu, inabidi nivue macho yangu. Cha kwanza anachokifanya anasema okay fine, I have to cut down my expenses. Kitu hiki na hiki na hiki they used to make sense but now they don't make sense anymore. Gari aina hii nilikuwa nalipenda lakini sasa hivi inabidi nibadilishe nini? So unajua juzi juzi hapa nilikuwa naongea na mtu naambia unapenda gari gani? Mtoto mdogo I think yuko kama hajafika 16, 17. Ananiambia mimi napenda Ferrari, G-Wagon. Hata majina. Nikamwambia una umri gani? Akaniambia, nikasema okay fine. Kwa nini? Kwa sababu mimi sina imani hiyo, lakini yeye sasa tayari ameshaamua hivyo. Sasa maana ikija kukata itabidi naye sasa okay fine, hapa tunaishije? Depression mara nyingi watu wanaingia sana kwa sababu matarajio yao haya, yani it is way too high. Yani kuna sehemu fulani ulikuwa inabidi uone. Kuna sehemu fulani ilibidi ufike. Sasa hivi ni mwaka 15, you're not there yet. Sema badili unavyoona. Yaani lazima ubadili maono yako, lazima ubadili. Kwa sababu aliambiwa hivi, Joshua akavua macho yake, akamwona malaika. Ukisoma Mwanzo, sasa hiyo tutasoma kwa sababu ya muda. Mwanzo I think ni 17, niandika hapa. Yes. No, Genesis chapter 21 verse 14 to 19. Au isome. Genesis chapter 21 14 to 19.
Nasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka, akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wengi mshasikia story ya Hajiri ambaye alikuwa yuko kwa Ibrahim. Baada ya Sara kupata mtoto, kuna hali fulani ambayo haiko nzuri ndani. Na Sara akamwambia mume wake Ibrahim kwamba mfukuze, muondoe nani? Hajiri na Ishmael. Basi nani ikamuumiza sana Ibrahim. Mungu akamwambia sikiliza, wewe msikilize nani? Msikilize mkeo. Kwa hiyo ikafika asubuhi, Biblia inasema akachukua maji na chakula akampa nani? Nani? Hajira. Hajira akachukua akaondoka. Yuko jangwani. Siku ya kwanza, ya pili, of course ile ilikuwa ni kama mana, maana it was given by his husband aka father. Father kwa nani? Kwa Ishmael. Mana au chakula walichokuwa nacho kikaisha. Kilivyoisha, Hajiri akaona kabisa mimi mtu mzima naweza nikakaa kidogo, mtoto atakufa. Biblia inasema akamchukua mtoto akampeleka kwenye nini? Kwenye kivuli, under the bush, akamweka. Akakaa mbali ili asimuone mtoto akifa. Cause she knew It's about time tu mtoto atakufa, kwa sababu njaa na kiu ambacho anacho atakufa. Yule mtoto analia, huku mama naye analia, anaangalia pembeni. Baadaye malaika wa Mungu wakamwambia Hajiri, vipi? Akaambia Mungu amesikia kilio cha nani? Cha mtoto. Hata asubuhi nilikuwa nawaambia, unajua saa nyingine maombi sio usahihi wa maneno. Maombi sio usahihi sana wa maneno. Maombi mara zote is a posture of the heart. Moyo wako umekaaje? Kwa sababu jiulize, kwa nini malaika aliweza kumsikia mtoto? Na imerudia mara mbili, malaika, Mungu akamsikia malaika, na malaika kati anamwambia Hajiri kwamba Mungu amesikia kilio cha mtoto wako. Kwa sababu cha kwanza, Hajiri wakati ametoka pale, deep down alikuwa wounded. Maana anaona kabisa nimefukuzwa, mtoto ajui. Unajua kuna watu wanaomba, yani kuna mtu ukimpa mic anaomba maneno ambayo faje tena wengine mpaka kwa reference. Kama unavyosema kwa Mithali 3:4, kama ulivyomtokea Ayubu katika kitabu cha Ayubu 2:3. Sasa inabidi kila saa ufungue nini? It's good kama unafanya hivyo, lakini mwisho wa siku it's a posture of the heart. Moyo wako umekaaje? Ndio maana Mungu anaweza akamjibu mtoto akamwacha mtu mzima, kwa sababu the heart was pure. Sasa malaika anamwambia Hajiri, nabii anasema akafungua macho yake. Kwa hiyo ni hivi, maji yalikuwepo, lakini Hajiri alikuwa afanyaje? Hayaone. Chakula kikiisha, saa nyingine kinachokusaidia sana ni mtazamo sahihi wa maisha yako, ni mtazamo sahihi wa biashara yako, ni mtazamo sahihi wa afya yako, ni mtazamo sahihi wa mahusiano yako, kwa sababu kitaisha, na kitaisha utaona vipi? Hajiri akaonyeshwa maji, akampa mtoto maji, mtoto akapata maji. Mana ikiisha, ni lazima ubadilishe mtazamo, kwa sababu kuna wengine changamoto ambayo tunayo kubwa kuliko zote ni mtazamo wa maisha, kwa sababu tulishajiaminisha jinsi ya kuishi maisha ni kazi hii tu, jinsi ya kufanikiwa ni biashara hii tu, jinsi yani kila kitu tayari we are in a box, kwa sababu tumeshaaminishwa kwamba hii ndo njia pekee. Sasa njia pekee inapofeli, tunakosa majibu mengine, kwa sababu tayari macho yetu yamefungwa. Inabidi tutolewe miwani kama nani? Yoshua, au tupewe macho mapya kama Hajiri, ili tuweze kuona. There are things, nikwambie, there are thousands and thousands and thousands of opportunities. Yaani Tanzania hapa kuna fursa nyingi sana. You just need to see them. Kuna njia nyingi sana ya kufika malengo ambayo Mungu ameweka moyoni mwako. Zipo. Changamoto tayari wewe una njia zako. Samsoni wakati ametoka, I think nilihubiri sometime last year, alikutana na simba akamuua. Aliporudi akamkuta simba. Alipokaribia akakuta kuna asali ndani ya mzoga. Sema asali ndani ya mzoga. Hata mzoga sengine nini? Una asali. Yaani kuna vitu ambavyo unavichukulia poa, ndani yake inawezekana kuna solution ambayo unaitafuta. Yaani kuna kazi fulani ambayo huielewelewi hivi kwamba yaani sasa hii kazi hamna kitu hapa. Lakini kumbe Kwenye huo mzoga kuna nini? Kuna baraka zako. Kuna watu hauelewi kabisa. Yaani urafiki, yaani sasa nitakaye rafiki kama huyu. Rafiki huyo huyo ambaye humuelewi ndo anaweza kubadilisha maisha yako. You just start have to look at someone's potential. Kuna kaka hapa hawajaoa kwa sababu wana maana yao. Mtu lazima akae hivi. Udada lazima ana tabia hii, awe anatembea hivi, awe na kazi. Sasa hivi wakaka anatafuta nani dada mwenyewe nini? Haleluya, haleluya. Wengine anacheka. Enoch, haleluya. Yaani tayari kuna jinsi unataka ule mtu nini? Awepo. Atembee hivi, awe na magari mangapi, awe na nyumba. Sasa unashangaa maana haidondoki tena. Inabidi ubadilishe mtazamo. Ubadilishe mtazamo kwamba sasa hapa maana hapa tena is not a mana life. I'm not young anymore. I should be realistic. Alafu kingine nakwambia kwenye mzoga kuna nini? Mbona mjibu? At least Hagai ananisaidia. Kuna nini kwenye mzoga? Yaani kuna vitu, kuna huyo mwanamke ambaye unamuona labda haeleweki, ndani yake inasema kuna kitu cha kimungu ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako. Hata wanaume, yani mwanamke saa nyingine unakuta kafika muda mahusiano yanamshinda kwa sababu tayari ana akili ya kimana, anashindwa kubadilisha mtazamo kuhusiana na wanaume ambao mimi mume wangu awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Kumbe kuna jamaa fulani ambao haeleweki, huyo huyo ambao haeleweki, kuna kitu ambacho Mungu amefanyaje? Kipo ndani. Kuna asali kwenye mzoga huo ambao unauona. Haleluya, haleluya. Tukianza kuona vitu kivingine, tutafanya maamuzi mengine. Maana imekoma. Lazima uvue miwani. Lazima uvue miwani. Lazima uanze kuona vitu vya tofauti. Kuna watu wakati tunakuwa, baba zetu wenyewe wanatuambia, mimi nilisoma sana ili nikimbie nini? Nikimbie kulima nini? Kijijini. Kwa hiyo tayari mentality ambayo tunayo kuhusiana na kilimo nini? Ni shida. Mzee anakwambia na mimi nilikuwa sipendi kulima mzee wangu. Sasa sijui mzee wenu. Mzee Kibona ananiambia mimi nilikuwa sipendi kulima. Nikaona njia ya kuto kulima mfaje? Kusoma. Kwa akawa anasoma hata akirudi likizo anambia asilime sana huyo, inabidi baadaye afaje? Wenzake wanapiga jembe. Kwa hiyo yeye tayari mentality ya mafanikio na kilimo haipo. Sasa saa nyingine maana inapokoma inabidi mentality ya aina hiyo isiwepo, kwamba bana, kumbe naweza nikalima na nikafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna jinsi unavyoona vitu, lazima maana inapokoma ubadili mtazamo wako. Ukiishi kama kipindi cha mana, wakati mana imekoma utapata shida. Kuna mzee mmoja ni marehemu, alikuwa anakaa Mikocheni. Alikuwa mtu mkubwa sana, alikuwa waziri for almost 10 years, 10 plus years. Alikuwa na rafiki yangu na rafiki wa mzee, lakini mimi nilikuwa naongea naye sana. Yule mzee nilichokuwa nampendea, the moment amestaafu siasa, akalive a very simple life, extremely simple life. Mpaka tukawa namshangaa, wewe mzee hivi na hivi, yani au umeishiwa? Akasema Jonathan, sijaishiwa. Ni kwamba nimebadilisha mtazamo, mimi si waziri tena. Asubuhi alikuwa anatoka hapo kwake Mikocheni anatembea mpaka Mwenge, anaenda kununua magazeti. Anasema naenda kununua magazeti, nifanye pia nini? Ni mazoezi. Anarudi nyumbani, very simple life. Alifariki bado ana mali nyingi sana, mpaka tukashangaa. Kiwanja hichi chake, hichi chake. So like okay, why?
Alibadilisha mtazamo, akajua sasa hivi mimi si waziri tena, inabidi niishi kama mwananchi, kama raia wa kawaida, mimi si waziri tena. Lakini watu wengine hawawezi kwa sababu nini? Kubadilisha mtazamo, unabadilisha mtazamo. I'm a big shot. Watu wananijua mimi na pesa. Sasa maana ikikuwa pesa zikishaondoka, you can't do it anymore. Kuna wizara moja, waziri alikuwa na mpambe wake. Unajua kuna wapambe wa wakubwa, yani wako kuliko hata waziri. Yani yeye hapo kila kitu lazima kipite, na wizara nzima ikajua ili uende kwa waziri mpaka ende vizuri, huyu jamaa ndo nani? Gatekeeper. Hana cheo kubwa, lakini basi alifanya hivyo for I think for almost three plus years. Kwa hiyo wizara yote jamaa, yani kila kitu he through him, kwa sababu alipata favor kubwa kwa nani? Kwa waziri. Yule waziri siku anatumbuliwa, jamaa aliparalyze. Waziri akuparalyze wala watoto wake. Mpambe sasa. Kwa sababu anasema nitaishi vipi? Mtazamo wake ulikuwa umeishia maisha yake akiwa ana influence wizarani. Nitaishi vipi? Mtazamo wake umekaa hivi kwamba bana mimi ili niishi. Alafu sasa zingine unakuta umeshapiga mkwara watu kwamba wewe nitakufanya hivi. Unakuta mkeka PDF imetoka kwenye page ya serikali. Habari na maelezo imekaa pale, jina lake waziri so and so ametenguliwa. Sasa kwa nini aliparalyze? Ni kwa sababu mtazamo wake wa maisha ulikuwa umeishia kusema kwamba mimi nitakuwa msaidizi wa waziri. Na anaona kabisa waziri anayekuja mwingine yoyote hawezi kuwa na influence tena. Hamna kitu kenye nguvu kama kuanza kuona vitu tofauti pale mana inapokoma. There is nothing as strong as that. Kwa sababu everything you are looking for is in your reach. Kila unachokitafuta hakipo mbali, hakipo mbali. Sema tu wewe, lazima kuna watu wako, kuna biashara zako, kuna jinsi ya kufanya vitu vyako vipo kichwani. Mimi ni maombi yangu Mungu aanze kuvua macho yako. Mungu akupe a new way of seeing things. Mungu akupe perception mpya jinsi watu wanaishi. Mungu akupe idea mpya ya biashara. Mungu akupe mtu mwingine, akupe rafiki mwingine, kwa sababu you need a new way of thinking. Ukiishi maisha baadaye kwamba mana hamna, kama kipindi cha mana, utapata shida kwa sababu you see everything is against you. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Mpigie Yesu makofi na usimame. Nimezungumza kuhusu mana, lakini mana halisi ni Kristo. Na tukimpata, anasema hautapata njaa tena, ukimnywa hautapata kiu tena. Kama kuna mtu yoyote, this is the very first time, kwa mara ya kwanza kabisa anasikia injili ya Kristo na angetaka kumpa Kristo maisha yake, kama yupo hapa au yupo anatusikiliza kwa njia ya YouTube na mitandao mingine ya kijamii, basi naomba arudie maneno haya na sisi turudie maneno haya kuwa support. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako leo, nimejua kwamba mimi ni mwenye dhambi na nimejua kwamba ulikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zetu, na nimejua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa neno lako lenye uzima. Asante kwa baba yule, mama yule, babu yule, bibi yule, kijana yule. Asante kwa maamuzi waliochukua. Wape mwanzo wenye nguvu, Wape afya njema, wape kibali, wape marafiki sahihi, wape kazi sahihi, wape makanisa sahihi ambao wataweza kujua neno lako, kujua ukuu wako, kujua baraka zako. Washike, watie nguvu katika jina la Yesu tunakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba ushike sadaka yako. Tuombe sadaka. Kama una sadaka au mafungu ya 10, kama unataka bahasha, unaweza kunyosha mkono wako na utapewa bahasha na watu wa First Impression. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa neno lako lenye nguvu, lenye uweza. Asante kwa baraka zako na neema yako ambayo ipo katika nyumba hii. Asante kwa sababu Mwokozi umetupa vitu vingi. Umetupa amani, umetupa kazi, umetupa biashara, umetupa afya njema, umetupa marafiki, umetupa watoto, umetupa wake, umetupa waume. Asante Mwokozi, tunakuja mbele zako na sadaka ndogo ambayo tunayo mkononi mwetu. Naomba sadaka hii ikapate kibali kikubwa mbele yako. Kupitia sadaka hii Mwokozi, ukafungua milango ya kiuchumi, milango ya kibiashara. Tukapate kibali juu ya wakubwa na wadogo. Tukapate kibali makazini mwetu. Tukapate kibali kwa ndugu zetu. Tukapate kibali katika biashara zetu. Ubarikiwe, utukuzwe. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.